Celebration.
Wakati ndo inaanza Glory Celebration ile.
Aha.
So nilikuwa naenda kwenye mazoezi, tulikuwa tunaenda kwenye mazoezi na kina Po na Filipo Rupia, lakini basi tu mimi sikuwa na, kwa sababu nilikuwa tayari niko committed kwa Apostle Ndegi, kwa nilishinda.
Ndio. Ah, okay.
Yeah.
Safi sana. Sasa hivi Nimebarikiwa ndo project uliyoiachia kwa mara ya Yeah.
Yep.
Hatari sana.
Hatari.
Unaionaje mapokezi yake kule mtandaoni kwa ujumla?
Nimebarikiwa mimi, nimeinuliwa mimi.
Kweli namshukuru Mungu.
Ndio.
Niwashukuru watu kwa ajili ya support. Asanteni kwa kunisupport, watu wameipokea sana.
Ndio.
Ya, watu wameipokea na inaendelea kubariki watu wengi.
Idea za video zako nyingi, tukiachana tu Nimebarikiwa na nyingine zote za nyuma, unakuwa ni mawazo yako wewe ama ya directors ama ya watu gani?
Ukweli watu sisi wote tunachangia mawazo, mimi director pamoja na mkurugenzi wa Pioneer House of Music.
Oh yes. Oh yes.
Huwa tunachangia mawazo, na kama ni location tumeitaja, tunaenda wote kwenye location, tuna discuss pale kwenye location kitu gani kifanyike.
Ndio. Okay.
Yeah.
Wewe sanchuni yako ni nini? Maanake kila mtu ana kasanchuni kake. Yaani ukimsikia unajua Kevin Weber. Huyu ni fulani. Unaona eh?
Mimi ni African music.
Ah, okay.
Ukisikia tu African music unajua huyu ni Kevin Weber.
African music. Ah, okay.
Yeah.
Safi. Tupe kidogo Nimebarikiwa kidogo, imba nao wadau hapo.
Okay. Nimebarikiwa mimi, nimeinuliwa mimi, nimebarikiwa hey, mimi nimeinuliwa hey, mimi kwenye yote niliyopitia pitia milima mabonde, kwenye yote niliyopitia.
Bwana, amazing sana ujue. Kevin Weber, sauti yako inakuwa kama unatumia pombe kali. Mbona inakatakata? Eh?
Hapa situmiagi hiyo kitu.
Unaitengeneza au inakuwaje?
Kuna kitu naita authority voice.
Ah, okay. Sauti yako ni ya mamlaka.
Yeah. Authority voice.
Ah?
Huwa haiji hivi hivi, hii ni mazoezi.
Oh yes. Aise bana, mimi naipenda kwa sababu iko tofauti sana. Yaani ukiimba inakaa kama inakata kama ina umeona bana.
Yeah.
Wale watu wanasema bana, wale wanaona nini wanatumia mapombe makali.
Hamna hiyo kitu.
Okay.
Hamna.
Umewahi kutumia kilevi?
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani?
Iko 2011, 2011. Yeah.
Uliwezaje kuacha?
Kwa kweli ni maamuzi.
Maana unasema kitu kukiacha.
Maana nilikuwa napiga, kweli nilikuwa napiga, unaenda studio kwenda kurekodi, na nikitoka napiga na naenda kanisani na naimba na upako unashuka.
Fresh kabisa.
Yeah.
Uogopi kwamba hapa ni madhabahuni
Yani I don't know, yani ila nilikuwa napiga sana.
sana.
Yani ilikuwa inabidi mpaka ifika time ukiamka asubuhi inabidi upige kama vyupa kama vinne hivi at least akili ikae poa.
Hapa sasa naanza kuona kwamba kuna watu wanaweza kuwa wapo sasa hivi kwenye industry yetu ila wanashtua vitu na wanaingia kanisani.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Mambo ni mazito. Neno moja sasa kwa watu wa namna hii, unawaambia nini?
Kabisa. Cha kwanza ni kwamba lazima ujue wito ulioitwa na ujue kitu ulichokibeba na umjue zaidi Mungu, kwa sababu inaweza ikawa ni sahihi kukifanya kwa sababu ndivyo jamii inavyotaka na ndivyo jamii inavyozungumza kwamba ni kitu sahihi.
Oh yes. Ndio. Yeah. Ndio. Oh yes.
Lakini nikwambie, kwa sababu tunahudumia nafsi za watu na Mungu ametutuma kuhudumia maisha ya watu, sio kitu sahihi.
Oh yes.
So fanya maamuzi ya kuacha.
Sawa sawa. Okay. Nimewahi kusikia watu wanazungumza mitaani kwamba kuna waimbaji wanaroga.
Wow.
Wanapuliza.
Hiyo.
Yaani kwa mfano hii Nimebarikiwa inataka kutoka, inapuliziwa kwanza. Umeona? Ikiingia digital platform ndani ya siku moja.
Hatari.
Yaani unashawishika tu unataka nipate Kevin. Umeona bana?
Ya mimi sijui, sijawahi kuisikia hiyo.
Hiyo hujawahi kuisikia eh? Okay, basi na mimi basi ngoja nifanye sijasikia. Umeona bana? Lakini pia kuna namna ambavyo mkiperform katika maeneo tofauti tofauti watu wamekuwa wakiwajumuisha na ishara mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Imani tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mfano Christopher Mwahangila ana taulo. Aina akienda kudumu ana taulo kabisa, sio kitambaa.
Sawa. Ndio.
Akilifanya hivi, Mungu ni Mungu tu. Watu wanasema unaona? Tayari. Mambo haya.
Ni staili ya mtu.
Kumbe ni style ya mtu.
Ni staili ya mtu kwa sababu nikikumbuka kwa mfano kama miaka nyuma, nilikuwa mimi na rafiki yangu anaitwa Filipo Rupia.
Okay.
Sisi kipindi hicho ndo tulianzishaga issue za mataulo hizi. Umeona? Kwa hiyo ni staili tu.
Wewe lazima mkienda kudumu lazima liwepo taulo.
Lazima tuwe na taulo hapa kubwa.
Kali sana jamani, hii ni style tu, tusiwahukumu watumishi wa Mungu.
Ni staili tu, tusihukumu.
Lakini pia kukuona kwenye stages tofauti tofauti tutarajie hivi karibuni?
Kabisa.
Okay. Kuna mwaka Goodluck Gozbert aliwahi kualikwa kwenye Fiesta.
Ndio.
Na yalizuka mambo mengi sana, wapendwa walikasirika sana, baadhi yao, sio wote.
Sawa.
Kwa nini huyu anaenda